Naam, so dakta mtazamaji, wacha nikupe taarifa kwa hivi sasa. Nafahamika kama Lulu Hassan. Kabla tuende kwa Shajara, ni kwamba magavana wanawake chini ya kikundi cha G7 wameahidi kuongoza kampeni ya kudumu ya kuwawezesha na kuelekeza wanawake zaidi kuingia katika nafasi za uongozi. Mwenyeji wa kongamano la G7, gavana wa Machakos Wavinya Ndeti, aliwaongoza wenzake kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa hospitali kubwa ya kitaalamu katika mji wa Machakos. Givens Chanzu anatueleza zaidi.
Huku mijadala kuhusu usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake ukizidi kushika kasi, magavana wanawake chini ya kikundi cha G7 wamezindua kampeni kabambe kuwawezesha wanawake kuingia kwenye nafasi za uongozi. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru, viongozi hao wameahidi kutumia ushawishi wao kuunda mazingira bora kwa viongozi wa kike wa siku za usoni.
Sisi tumefurahi sana kukuja hapa leo kuona kazi ambayo Gavana Machakos anafanya, kwa sababu sisi kama kina mama wa magavana, kina mama tunataka kushirikiana ndio tusaidiane tutoke hapa tuko G7, yani gavana 7 wa kina mama, tuende 24. Mtashikilia Gavana Wavinya Ndeti, mtamshikilia apate 10 Express, si ndio? Asanteni.
Gavana Wavinya Ndeti aliwaongoza wenzake kuweka jiwe la msingi wa ujenzi wa hospitali kubwa ya kitaalam katika mji wa Machakos. Ziara hii ya miradi mbalimbali ya maendeleo katika kaunti ya Machakos iliyoandaliwa na gavana Wavinya Ndeti imesifiwa na kuungwa mkono na magavana wengine akiwemo gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na wa Nakuru Susan Kihika, wakisema kuwa ni njia mpya ya kuwainua vijana na jamii zao.
Na ile ambayo tumeona leo ni kazi ambayo inafanyika hapa Machakos, inaitwa transformation. Kwamba kama ulitoka Machakos 2 years ago, ukirudi sahii huwezi recognize Machakos under Wavinya Ndeti in a positive way. Na mama peke yake ndiye anaweza fikiria pia mambo ya gender based violence. Kwa hivyo Wavinya, mama Wavinya, wewe ni 10 straight. Wangapi wanasema 10 straight ya Wavinya Ndeti? Wale wengine wangoje wakuje 2032 kama Wavinya bado anapanda juu.
Also very proud of this recovery center because this is a big issue in our society. And Governor Wavinya, even as I stand here in my county, Nakuru, last week I had 3 women killed in a certain vicinity. So gender-based violence is real. So asante for the work you're doing, and may God continue to give you strength to work for the people of Machakos.
Amen. Amen.
Gavana Wavinya Ndeti amewarai magavana wenzake kushirikiana ili kuhakikisha kaunti zao zinapata huduma bora na za kutosha.
We would want to work with all of you, all of us, so that we can take care of our people. We know our problems, we know what they are. And if we can work together to make the lives of our people better, even bring them here, do counseling, and make them even go back at home and live together in peace, and so be it. Thank you very much. God bless you.
Thank you very much.
Jukwaa la G7 linalolenga kukuza usawa wa kijinsia katika uongozi pia litajumuisha mipango ya mafunzo na maelekezo kwa wanawake wanaotamani uongozi, mafunzo ya uongozi na fursa za mitandao kwa wanawake viongozi wanaotarajiwa. Givens Chanzu, Runinga.